Easy, wala haina shida. Kufanya mazoezi, kuweka diet yako vizuri, simple life, utakwenda mbele. Tuna changamoto nyingi, pressure ni kubwa sana tunazofanya kazi, lakini msipo maintain afya yako vizuri, usipo maintain diet yako vizuri, then utapata problem. Nimefurahi sana kusikia daktari yuko hapa. Mimi ni mzee kuliko nyinyi, mimi ni mzee kuliko wengi hapa, lakini kila siku nadhani nakimbia 5K kilomita 5 every day. Nakimbia kilomita 5, napima heart rate, napima oxygen concentration kila siku ya Mungu. Leo nimefanya hivyo asubuhi, na ndio pengine nikachelewa. Mimi ukiniambia mkutano saa 3 kidogo napata shida, sababu lazima nikishaanza kukimbia mitaani, nikimbia mitaani nitachelewa. Sina nyinyi fanyeni hivyo. Huwezi kusikia mimi, naweza kusikia nimepata malaria, lakini vitu vingi vinapungua. Vinapungua kwa sababu nafanya mazoezi tu. Chakula changu ni simple sana, mimi wala sili vyakula vingi, very simple. Halafu ni bei rahisi kwa sababu sipendi kutumia hela, sina hela. So ukinipiga kwa mzima mimi naanza kusikia, unajua naanza kuogopa. Sasa sina hela, hela yangu kidogo nakula dona, nakula hivi, nakula hivi, lakini na make sure kila siku ya Mungu nafanya mazoezi. Na nikitembea naweza kutembea siku nazokuwa na hapo natembea kilomita 8, 10, easy kabisa. Nikiwa kule kwetu Pemba naenda kwenye vilima. Sasa daktari bwana, njoo wape hiyo darasa kidogo. Sasa unakuwa na kitumbo shida kidogo. Punguza hiki kidogo. Daktari wasaidie bwana. Mkimsikiliza daktari wakitueleza haya mambo mengine yataenda tu kwa urahisi kabisa. Lifestyle lazima tuibadilishe. Kwa vile mimi nimefurahi sana. Nakumbuka nilipokuwa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, katibu mkuu wangu pale alikuwa Professor James Makungu, yeye ni mkimbiaji mzuri. Tulifikiria siku moja kwenye ile wizara tuweke gym pale. Watu wanafanya kazi mpaka saa 2 usiku, unatoka unaenda kwenye gym, halafu unaenda nyumbani. Lakini tulifeli, sijui kwa nini. Nilitamani hivyo. Sababu sometimes unatumia muda wako wote kwenye kazi mpaka saa 11, 12. Lakini ukiwa na gym pale unasema 12 unakwenda, unafanya mazoezi, unapata shower, unaenda zako nyumbani fresh. Sasa daktari, naomba uwape hii darasa sasa. Hao wote wana afya nzuri, lakini natakiwa kidogo azikarabati tu kidogo. Vinginevyo usipokarabati unaamka asubuhi umechoka, umechoka, umechoka. Mimi siku zote nasafiri na sichoki. Si kwa sababu ni mzima kuliko nyinyi, kwa sababu kila siku najiweka vizuri. Kazi ipo, lakini nafahamu maisha yetu ni muhimu sana. Afya zetu ni muhimu sana. Kwa vile nimeona hii nikaona kidogo nigusie, na imeletwa na nimefurahi sana. Nashukuru sana mwenyekiti wa baraza, wajumbe pamoja na wafanyakazi wote. Nimesema hiyo tu kwa sababu ni kumotivate nyinyi, kuwa challenge nyinyi, mkasema mimi nafanya hivi. Ningalinyamaza kama sikimsikilii, lakini nimwambia makusudi kwamba hapa hakuna mzee, kila mtu akitaka kukimbia atakimbia tu. Na ndio nikaileta hiyo topic kwamba na nyinyi fanyeni. Na hapa hiyo challenge ndogo tu.